Misri wakiwa wanacheza na Misri
Ni Misri tena kaka.
na Brazil.
Nini umemkosea nani? Asubuhi yote unamkosea mtu.
Sameni jamani, wote niliokosea asubuhi. Wesley alipata jeraha katika mchezo huu ambapo ni misuli katika paja la mguu wa kushoto, ambapo Misri walipotea na mbele ya dhidi mbele ya Brazil goli 2-1. Sasa ameitwa Ederson, na wakati napitia comments za wadau mbalimbali, Kavio Nasir, na niliungana nao kiufupi, walisema mchezaji pekee ambaye ana afadhali katika maeneo ya pembeni ndiye huyu ambaye ameumia.
Naam.
Tunakwenda wapi sisi kama taifa? Na anaitwa Ederson. Hebu tuzungumze kwanza kuhusiana na kutokuwepo kwa Wesley. Kiufupi, kwa watu ambao wamefuatilia Flamengo msimu uliopita, msimu uliopita wakati anajiunga na AS Roma, ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na fomu nzuri na wamekuwa wanafanya vizuri sana karibia kila msimu ambao anacheza.
Kabisa.
Lakini anaumia Wesley ambaye angalau anaonekana afadhali katika upande wa pembeni wa Brazil. Ni kama kutakuwa kuna shida kidogo hivi.
Yes, changamoto litakuwa kubwa sana tukitazamia, unajua Brazil ni taifa ambalo tunaweza tukasema kwamba kwenye upande wa right backs imekuwa taifa ambalo limebarikiwa, alafu ghafla baada ya Dani Alves kidogo akaanza, ikawa kama struggle kutafuta right back. Wesley Frank anapatikana. Unajua game za Flamengo nilipata bahati kidogo kumuona, na kwenye Club World Championships alicheza pia.
Club World Cup alicheza, yes.
Yeah, nilimuona kwenye game dhidi ya Chelsea. Jinsi alivyoturn up kwenye game kama ile, unafahamu kabisa hapa kuna future nzuri kwa beki wa kulia. Anaenda Isiloma, anacheza game 30. Unapokuwa na mchezaji cha kwanza ambaye una uhakika wa kucheza game nyingi kwenye nafasi nyeti kama namba 2 beki ya kulia, alafu namba zake pia ni nzuri, magoli 5 ingawa assist hakufanikiwa, amezicompensate kwenye upande wa magoli. Kwa hiyo unaona kabisa kwa upande wa Brazil kuelekea kwenye hili kombe la dunia ni pigo kubwa. Mbaya zaidi anaitwa kiungo wa kati.
Ndio.
Hilo ndo swali kubwa linapokuja hapo. Kwa nini
Fullback.
aumie fullback aitwe beki wa kati?
Kiungo.
Kumradhi, kiungo. Unajua jibu ni rahisi tu pekee. Unajua Carlo Ancelotti alikiangalia kile kikosi akatambua kabisa kuna eneo la kiungo bado ni chepesi, unahitaji watu zaidi. Sio kwamba Ederson ataenda kuanza moja kwa moja, lakini kwenye mpishano kuna baadhi ya game ambazo unahitaji kufreshen up. Casemiro yes unamtegemea, Fabinho yes unamtegemea, lakini age imeweza kuwatupa, umri kidogo umesogea. Kuna games ambazo utahitaji kukimbia sana, utahitaji kiungo ambacho walau umri uko chini, wanaweza akafanya hivyo akakimbia kwa muda mrefu zaidi, hata kama atakuwa anatokea bench, lakini walau uwe na hao wachezaji ambao wanaweza wakafreshen up. Kwenye upande wa safu ya ulinzi, kuna upande wa kulia, Danilo bado sawa na umri wa miaka 34, lakini uzoefu wake kwa jinsi bado anapocheza katika hii level, hata kama bado amerudi kwenye ligi ya nyumbani kwao Brazil, nadhani ataweza kuwasogeza kwa hizo mechi ngapi? Takriban mechi 8, kwa sababu sisi zimeongezeka sasa hivi kutoka 16 32.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi zitakuwa game 8. Kwenye game 8 kwenye competition, kwa mtu ambaye ana uzoefu, ambaye hajashuka sana kiwango, anaweza akacheza kwenye hiyo nafasi. Bado unaweza ukaamua mtu kama Ibanez, he's right, anatumia mguu wa kulia, mguu wa kushoto.
Anatumia mguu kushoto.
Okay, kwa hiyo kama anatumia mguu wa kushoto ina maana kwamba kuna nyakati utaamua tu kubadilisha formation. Muda mwingine itakulazimu kubadilisha formation kwa sababu
Hapa tutaona sana maback 3 hapa inawezekana.
yani back three tutaziona sana kwenye timu ya taifa ya Brazil. Inaweza ikawa timu ambayo inaonekana ina balance, kuna nyakati inaonekana haina balance, kuna maeneo yana ufanisi, kuna maeneo mengine hayana ufanisi. Yani ni timu ambayo bado inajitafuta. Kuna games ambazo Brazil wanakuonesha kwamba okay, tunaweza tukaenda kuka contend, lakini game ya Egypt kidogo ikaanza kunikumbusha kwamba bado kuna kazi ya kufanyika. Kwa hiyo mimi kuitwa kwa Ederson inaonyesha kwamba kocha Carlo Ancelotti cha kwanza amekiangalia kiungo chake akaona kuna namna ya kuweza kukifreshen up, ndio maana Ederson ameitwa kuna huo upande.
Okay, ulikuwa unasema?
Nilikuwa nataka nizungumze kwamba binafsi siamini kama Brazil wanaweza ka switch system, kwa maana kubadilisha mfumo, kwa sababu unajua haubadilishi mfumo kwa sababu ya kumaccommodate mchezaji mmoja. Unabadilisha system ili ku accommodate ama ku contain wachezaji wote waliokuwa nao kwenye timu, na unaweza kubadilisha mfumo ili kubadilisha Mazingira yako wewe ya kuzuia na mazingira yako wewe ndani ya timu kushambulia. Mfano ukizungumzia issue ya back 3, tutaje wale proper wings back ambao tunasema okay, hawa wanaweza waka excel vizuri kwenye system ya back 5 ndani ya timu ya taifa ya Brazil.
Amna.
Amna, unanielewa? Na hata kama labda huyu Wesley angekuwepo, unanielewa?
Tutaje kwenye back four pia.
Lakini pia hata kwenye back 4 unaweza kusema okay fine, maybe unaweza kaenda na Nature, I mean Nature ma center back wanne, kwa sababu inawezekana possibly wanaweza kufanya
Hata wale Danilo sababu si fullback sasa hivi nahisi amehamia kwenye center back, si ndio?
Yeah.
yes na
Hata yule Alex Sandro pia sijui ameitwa.
yes,
Au Fabinho labda kama atakuwa na nishati hiyo aweze kurudi pale.
Yeah, yani.
Yeah.
unajua taifa kama Brazil na Ufaransa ni timu ambazo kwa hii michezo niliyoitazama ya kirafiki ni timu ambazo zinafanana kwenye vitu vingi sana, kwa sababu pia depth waliokuwa nayo ama upana wa kikosi waliokuwa wingi wa wachezaji wenye ubora hasa kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo na unajua profile za wachezaji wengi wa Brazil inafanana na Ufaransa.
Hivi ili tusiongee sana muda mrefu hapo. Kuna yule jamaa anaitwa Luis Henrique alitoka Marseille akaenda Inter.
Yuko Zenit.
Inter.
Achana na yule achana na wewe wa Zenit.
Yeah. Anavaa
Kumbuka Henrique alikuwa anacheza Marseille.
wing back.
Henrique yule alikuwa na bleach. Yes.
Hajaitwa national team.
No, nadhani hajaitwa.
Hajaitwa.
I think sijajua lakini
Na kwa mfano kama mtu kama Enrique ni proper wing back.
Yeah, yani alikuwa anafaa kabisa.
Yes.
Nafikiri kama
Lakini bado itawia ugumu kwa sababu Richi, ukiangalia kwenye attacking force ya Brazil, kushoto kuna Vinicius, lakini pia nimeona Rafinha jana baada ya Vinicius, I mean juzi nimeona Rafinha aliexcel upande ule. Nenda kulia kuna yule Enrique huyu wa Zenit, kuna Ryan, kuna Rafinha, unanielewa?
Ryan.
Kwa hiyo ukiangalia wachezaji wanaotokea wide ni wachezaji ambao wanakuwa comfortable zaidi wakiwa wanapokea, wakiwa wanaanza kwa safari zao kutokea pembeni, sio watu ambao wanataka kuja ndani zaidi. Sasa ukiwa na ma wing back means wingers wako wanatakiwa kutaki inside, kuja ndani. Yeye anapokea mpira kwenye katikati ya mistari ya ulinzi, kitu ambacho sio bora Vinicius na sio bora mtu kama Ryan au Enrique. Ni watu ambao wako wide, create space, wapate mazingira one on one and then watengeneze hizo moment. Kwa hiyo nafikiri ni itaendelea kuwa issue back four, hata akienda na center back pure wote wanne. Maybe wanaweza ka switch kwenye eneo la kiungo tu, kwamba ukawa na Lucas Paqueta kama creative midfielder, alafu kwenye wingers na striker ni maeneo ambayo Brazil hawana shida kubwa sana.
Okay, Evans, kwa jinsi ambavyo tumemfuatilia Don Carlo Ancelotti, kwa sababu unajua tunapozungumza hapa pia tufikirie pia na style yake ya ufundishaji inaweza ikamfanye kuwa comfortable kuwa na wachezaji walionao, kwa sababu tuseme kama alivyosema George, unatumia wachezaji ambao kwa sasa hivi kasi imepungua. Kwa sababu kwa mfano kuna mtu anasema Fabinho hapo atacheza fullback, yeah? Nakumbuka alicheza akiwa Monaco. Kasi imepungua mkubwa sasa hivi. Danilo umri umeenda pia, sana hiyo spidi. Sikumbuki kama Alex Sandro ameitwa, mtu atanikumbusha Ibanez. Ibanez kidogo ndo ana umri wa kawaida.
Yupo kwenye kikosi.
Mwalimu Ancelotti kwa jinsi ambavyo tumemzoea aina yake ya ufundishaji, anahitaji wachezaji ambao kidogo ni wepesi, ma fullback ambao wako kidogo wana spidi, ambao wanaweza wakatengeneza mashambulizi kupitia pembeni. Anaweza kufanya hicho ambacho anatakiwa kukifanya na wachezaji wa namna hii.
Rich, sidhani. Unajua kuna muda unafanya vitu kutokana na mazingira ulionayo. Kwa hali ilivyo, unajua ukijaribu kujiuliza sio kwamba Brazil hakuna beki wa kulia. Yaani wanaocheza ligi ya ndani, wanaocheza ligi ya nje.
Wapo.
Sio kwamba hakuna beki wa kulia.
Tena wengine wanakuta na uwezo mkubwa sana.
Yes. Lakini yeye amechungulia, ameona kwenye squad alionayo kuna watu wanaweza kuzima. Na mwisho wa siku unajua kinachotokea ni maelekezo tu. Inaweza ikatokea upande labda atakaocheza Fabinho sio upande ambao sisi tunategemea kwenye mashambulizi. Tutategemea wewe utakuwa ni mtu ambaye ikitokea fullback mmoja anaondoka, wewe unakuja kutengeneza ukuta watu watatu huku nyuma, kwa sababu tunajua kasi yako ni ndogo. Kuna baadhi ya vitu huwezi kufanya kwenye ubora huo kama ambavyo kipindi uko Monaco na umetoka Monaco kuja Liverpool. Kwa hiyo kuna vitu vingi kwenye energy ya mchezaji ambaye ataenda kucheza kwenye upande wa kulia, kwa sababu ukiangalia kwenye squad mtu ambaye ana age ndogo upande huo ambaye anaweza akacheza huoni, wengi kidogo ni 30 na kuendelea. Kwa hiyo kuna hiyo hatari ya upande kuwa njia. Kwa hiyo tunafanyaje? Ni majukumu tu kupungua.
Hebu tuwe honest sasa na nafasi ya Brazil kwenye World Cup hii hapa. Unajua yani ni timu ambayo inaonekana kiukweli inaungaunga sana.
Lakini mimi na mtazamo tofauti kwenye hilo.
No, mimi sijasema kwamba Ndio maana nikauliza mtazamo, yani wewe sio mtazamo, huu ndio mtazamo wako, kwa sababu hakuna mtu ambaye amesema kwamba Brazil itatoka.
Yeah.
So wewe mtazamo wako ni kwamba unaamini Brazil itafika sehemu gani kwenye World Cup hii?
Wanaweza kafika hata semi final.
Okay.
Yeah, naamini hivyo kwa sababu timu waliokuwa nayo inawezekana kila mtu akiangalia hivyo anaona kuna baadhi ya sehemu puzzle haijakamilika. Lakini mimi nikiwatazama hivi Brazil, yani nikiwatazama kuanzia kwenye eneo la defense, eneo la kiungo na eneo la ushambuliaji, especially na kocha aliyokuwa naye, nafikiri X factor kubwa ni kocha aliyokuwa naye kuliko hata wachezaji. So I know ni mtu ambaye ana experience ya kutosha na ni mtu ambaye anaweza akaiconnect ile timu. Mfano kwenye mechi iliyopita aliulizwa swali na mwandishi kwamba kitu gani wewe una washambuliaji wengi, ni nini ambacho unaweza ukafanya ili kupata ubora wa washambuliaji wako, au ni wachezaji gani ambao unatumia njia zipi kuselect wachezaji kwenye eneo la washambuliaji. Alichokisema ni kwamba yeye anaweza kaifundisha timu zaidi namna ya kuzuia. Kushambulia ina depend kwenye characteristics za wachezaji uliokuwa nao, na ndio maana Don Carlo ni muumini wa associative play, yani wachezaji kutengeneza uhusiano kiutendaji. Kwa hiyo ndio maana unamuona Rafinha, unamuona Vini, unamuona Enrique, Steve Paqueta. So I think ni timu ambayo inaweza kucompete.
Okay. Sawa. Una nafasi gani? Yaani usizungumze sana.
Yeah. Sizungumzi sana.
Watafika wapi Brazil?
Yaani itakuwa success kwa Brazil wakivuka kutoka round of 16 kwenda robo. Kwa mimi naona mwisho wa hatua ya 16 bora. Kwa sababu gani? Nagusia kidogo.
Kidogo tu.
Yeah, kidogo. Tukizungumzia robo finali ina maana tunazitaja kwenye zile timu 48, tunazungumzia timu 8 bora kuelekea kwenye kombe la dunia.
Yeah.
Sasa tutaulizana kwenye hizo timu 8, mimi binafsi siwaoni ndani ya hizo timu 8.
Je, Brazil ipo ndani ya timu 8 bora?
Ndio maana wakivuka kutoka 16 bora kwenda robo finali itakuwa success kwa Brazil.
Timu nane bora kwako ni zipi?
Ni zile zile najua tataja. Ureno,
Okay.
Zitaje, inawezekana zisifike nane.
Argentina.
Anazitaja sio?
Naweza nikamsaidia, alishatajaga timu 5 hapa ambazo anazipa nafasi ya kuchukua World Cup.
Yeah, afu mimi nitaongezea.
So nafikiri ataongeza hizo tatu. Alitaja Argentina, alitaja Ureno, alitaja France, alitaja Hispania,
England.
ulitaja England, eh?
England.
Yes. Hizo nyingine tatu ni zipi?
Tatu ongezee.
Okay, tutaendelea. Hapo kuna Netherlands. Okay, mimi nawaweka hapo.
Yeah, sahihi kabisa.
Makundi ni mengi, naomba nifanyeje? Naomba ni kipindi Evans ataja afu mimi nitamalizia hizo tatu kipindi anaendelea.
Kuna Colombia?
Yeah, teams ni nyingi, naomba nipitie.
Okay, sawa sawa.
Muona zilivyokoza kuzitafuta.
Mimi nitakutajia, subiri mara moja. 48 ni nyingi, naomba Evans ataje, alafu mbili mimi nitazimalizia.
Okay, sawa.
Rich, mimi naamini tu ni round of 16 kwa Brazil.
No, Evans ananiambia kama anaiona Brazil. Sawa. So ukipata, hebu fanya haraka haraka tuondoke hapo, Anasir.
Na poa, mimi nitaiweka Morocco. Watu wengi hawaizungumzii Morocco, lakini walifika hatua ya nusu finali last time.
Yes. Nusu finali.
Kwa obvious nawaona. Obvious Ubelgiji pia nawaweka hapo. Yeah, Belgium.
Okay, so Belgium, Morocco, Netherlands na zile tano nyingine.
Kwa Netherlands tano zile zingine. Kwa hizo ndo
Okay.
Belgium over Brazil.
naiweka over Brazil, mimi nimewaweka.
Yeah. Nimemuelewa kwa sababu ni maoni ambayo kila mtu anapaswa kuheshimu, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo tusubirie tuone yupi ambaye atakuwa sahihi hapa kati ya George Magunga ambaye anaipa nafasi Brazil kufika hata nusu finali. Huyo anasema 16 bora ndio round ambayo anatakiwa wajivunie, lakini Evans pia vile vile.
16 bora.
Kwa hiyo tusubirie tuone itakuwa vipi. Bana, tuna dakika kadhaa hapa za kuzungumzia kile ambacho alikifanya jana Florentino Perez katika uchaguzi ambao alikuwa anapambana na Luis Enrique, Enrique Riquelme, yeah. Evans Evodius sasa.
Yeah.
Kesho ni Jumanne. Na Perez ameshinda kwa ushindi mkubwa sana, 65%. Mashabiki mbalimbali wa Madrid wanajiuliza hizo asilimia nyingine mbona ni nyingi sana? Nani alikuwa anampenda Riquelme kiasi hiki? Mbona mashabiki ambao wanampenda Riquelme wameongezeka ghafla?
Amepata asilimia ngapi? 35.
Yeah.
Inawezekana hata Don Perez kampigia mwanaye, si akakosa kabisa.
Mimi ni ndio nikasema kwa mfano hata ingekuwa Perez.
Kuna kundi la watu ambao wanahitaji mabadiliko.
Ndio, na mimi jana kuna shabiki mmoja wa Madrid nilimjibu nikamwambia, kwani si kuna mashabiki nyewe wa Madrid ambao mnataka Mbappe aondoke?
Yeah. Yeah.
Na ndio top scorer wenu? Kwani kuna shida gani kwa mwingine ambaye anasema anampa nafasi Riquelme? So maoni ni tofauti. Sasa nafikiri haikuwa debate sana kuona kama Perez atashinda uchaguzi.
Perez kushinda.
Na mashabiki wengi wa Madrid baada ya hapa katikati kuona kwamba Perez kumbe anataka kuleta winga bora, moja kati ya winga bora duniani hivi sasa, Michael Olise. Basi wakasema okay, itapendeza akishinda. Na kweli ameshinda 65%. Hizo asilimia alistahili au ilitakiwa ziwe juu ya hapo au chini ya hapo?
Naamini alikuwa na deserve kushinda, lakini unajua pia kuna zile kauli ambazo alikuwa anazungumza Riquelme. Unajua Kuna muda unaweza ukahisi anazungumza tu kwa sababu anataka kuzungumza, lakini watu wanataka kutengeneza legacy pia. Inawezekana angepata hiyo nafasi, angekuja kufanya vitu ambavyo watu hawakufikiria kuvifanya.
Kuna ni kama yule rais wa Fenerbahce, yule alikuwa anagombea nafasi ya urais Fenerbahce. Alikuwa anataka wachezaji wangapi?
Unaona vitu kama vile watano hapo, kuna Lewandowski, sijui unataja wakina Greenwood,
Kuna
Greenwood.
yani unaona, kwa hiyo kuna vitu vinatokea watu watengene. Unaona alichokifanya Perez kwenye kipindi ambacho anakuwa rais wa Real Madrid, aliwaaminisha watu vitu ambavyo haviwezekani, na ndio maana mpaka leo ukimweka Perez na mtu mwingine yoyote, watu wanaanza kuwaza wewe unaweza kufanya, huyu tayari alifanya. Yani tuna imani na mtu ambaye tayari alituonyesha. Kwa hiyo
Kumtoa Luis Figo Barcelona kumleta Madrid haikuwa jambo la kawaida.
sio jambo rahisi. Ukiangalia sajili nyingi kubwa duniani, Papa Perez amehusika nazo.
Okay.
Kwa hiyo mimi naamini kwa Perez kushinda haikuwa story, lakini story itakuwa ni hiyo Jumanne, kwa sababu wanasema usiku wa deni uchelewi kukucha.
Kesho.
Watu watataka kuona hiyo 150 ikienda na Olise akija Real Madrid, lakini naamini ni moja kati ya jambo gumu sana.
Inawezekana ikashindikana.
Mimi nina zaidi ya 60% huo mchongo kwenye msimu unaofuata unashindikana.
Rais wa FC Bayern Munich anazidi kusisitiza kwamba sisi sio wauzaji.
Uli Hoeneß.
Madrid na Perez kwanza mjaleta pesa bado, lakini sisi hatuuzagi wachezaji.
Yeah.
Yaani sisi sio timu ya kuwafeed nyie. Yaani kama nyie mnataka kugombea ubingwa wa Ulaya na sisi tunautaka hivyo hivyo. Lakini Perez sasa ameshashinda.
Okay.
Kesho ni Jumanne. Na kama ni mchezaji ambaye anampenda basi itabidi apambane kweli kweli, ajipige kweli kweli. Lakini hawa hawataki kutoa hata kwa euro milioni 200.
Bahati mbaya zaidi wachezaji ambao Papa Perez amewazungumzia wapo kwenye timu ambazo zina contend UEFA Champions League msimu ujao. Yaani msimu huu umeisha, walikuwa contenders na kuelekea msimu ujao ni contenders. Maana hapa tunamzungumzia Olise, Kvaratskhelia, tunamzungumzia Vitinha, tunamzungumzia Harry Kane pamoja na Julian Alvarez. Hauwezi ukampeleka Julian Alvarez Madrid sasa hivi alafu ukawashtua watu. Either ingekuwa Vitinha labda, kwa sababu kuna eneo lao la kiungo kuna changamoto.
Kwa nini usiwashtue watu kwa mtu kama Alvarez?
Alvarez ni ngumu kwa sababu gani? Cha kwanza anafunga yes, lakini hajawahi kufika zile numbers za kuanza kushtua watu. Ni msimu upi ambao Julian Alvarez amefunga mabao 30 kwenye mashindano yote? Hajawahi, sidhani kama ishatokea kwa hii miaka karibuni.
Nice, ashawahi kufanya kitu kama hicho. Mimi japokuwa mimi niko tofauti na wewe. Lazima kwanza ni usajili wa surprise sana, watu wangeshtuka sana.
Akiwa na Man City, akiwa na Man City na Atletico Madrid hajafika hizo numbers kwenye ligi.
Nafikiri pia ni kutokana na positioning. Japokuwa sasa hatutakiwi kuifanya mjadala, lakini ukimfuatilia Alvarez alivyokuwa anacheza akiwa River Plate, Man City ameenda amebadilika, amecheza kama attacking midfielder muda mrefu sana. Amecheza na Haaland, Haaland lazima acheze, so unajua.
Sasa
Ameenda Atletico, kuna mshambuliaji kinara hapo atakuwa ni Alexander Sorloth au sijui nani, yeah.
Tiko yeye pia Griezmann.
Kwa hiyo inawezekana, but tukirudi sasa katika mjadala huo.
Okay. Kwa Olise mimi nadhani ni ngumu kwa sababu Bayern yule ndio pinnacle. Yaani ukiangalia tunasema cornerstone ya kikosi chao, yeye na Harry Kane ndo wanatengeneza, tunasema wao ndio tunasema ndio kikosi, yani ndio wachezaji muhimili wa matokeo ya Bayern Munich msimu huu. Tukiangalia hata kwenye jinsi alivyohusika kwenye mabao, amehusika zaidi ya mabao 40 msimu huu.
Yeah.
Goals jumlisha assist inaweza ikaenda mpaka 45. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu kwa Bayern kufanya hiyo biashara. Kwa sababu gani? Ukipata hiyo pesa, hata kama Perez akikupa zaidi, ni mchezaji yupi ambaye anakuja kumreplace Olise haraka haraka kiasi hicho?
Rio Ngumoha.
Ni ngumu sana. Rio Ngumoha, yani ambaye kijana ambaye bado hajafikisha miaka 20, ndo msimu ana msimu wake wa kwanza kwenye top flight na Liverpool msimu uliopita, anatoka kwenye timu ambayo ina struggle, yeye mwenyewe bado hajajiestablish kwenye kikosi cha kwanza.
Japokuwa Liverpool hawauzi, yeah.
Nadhani itakuwa ni ngumu. Na kwa Perez hata yeye mwenyewe kipindi anatoa hiyo ahadi alikuwa anafahamu kabisa cha kwanza nikalie kiti, mengine tutajua baadaye, lakini hii ni ngumu sana. Kwa mimi sioni kwa kesho Jumanne Papa Perez kudondosha kati ya wachezaji watano ambao mimi nimewataja.
Hivi kwa mfano, okay, sio kesho Jumanne, but
Yeah. After World Cup?
yeah, yani unaamini Olise atacheza Madrid msimu ujao? Yani achana na kwamba kesho anaweza kesho asipeleke akaenda tuseme wiki ijayo baada ya World Cup, lakini unaamini Olise anaweza akacheza Real Madrid next season?
Yeah. Ndoto ya kila mchezaji kucheza Real Madrid. Mimi na imani ndoto ya kila mchezaji, ile ndio timu kubwa duniani.
Kila mchezaji Messi.
Nani?
Hadi Messi.
Sasa Messi ni issue nyingine.
Okay, no.
Umesema kila mchezaji.
Okay.
Ndoto ya mchezaji yoyote ambaye hajapitia La Masia, basi tuifanye hivi itakuwa vizuri zaidi.
Au wachezaji wengi tunaweza tukasema hivyo.
Wachezaji wengi. Kwa mimi namuona Michael Olise siku moja akicheza Real Madrid.
No, sitaki siku moja. Msimu ujao.
Msimu ujao?
Kwa sababu anaweza akaenda Madrid akiwa miaka 30, ashaivuka prime.
Ni ngumu.
Msimu ujao ni ngumu sana.
Mmoja ni ngumu.
Msimu ujao ni ngumu sana.
Ni ngumu sana, kwa hiyo haiwezekani.
Haiwezekani.
George Magunga, kuna kitu kinaitwa personal terms, personal agreement. Hiyo ni makubaliano baina ya mshawishi na mshawishiwa. Mimi ninakutaka. Sawa bwana.
Yeah.
Nakuhakikishia bana, ukija Madrid hapa, kwanza nitakulipa pesa nyingi sana. Nina uhakika wewe utakuwa ni moja kati ya key people kwenye hii project, lakini pia nina uhakika kabisa wewe nitakutengenezea mazingira bora sana ya kushinda Ballon d'Or. Mimi ni Papa Perez kijana. Nafasi hiyo ipo.
Kama ambavyo alirubuni wengine.
Sijui umeelewa. Almost video achukue Ballon d'Or. So ninakupa uhakika huo. Mchezaji akishakubaliana na mtu kama Perez au mshawishi yoyote ambaye atatumwa na Perez.
Yeah.
Bayern Munich hawataki kuuza, lakini mchezaji ameshasema mimi ninataka kuondoka. Hapo tunafanyaje?
Tuna kitu cha kufanya ni rahisi tu. Ni kwa sababu I believe kwenye mkataba wa Michael Olise kuna vipengele ama kuna makubaliano. Hakuna mchezaji asiyeuzwa kirahisi tu, japokuwa kuna baadhi ya wachezaji hawajawahi kuuzwa. Ambacho kinafanyika ni kufikia makubaliano ya mkataba. Yes, Madrid wanaweza kufikia makubaliano ya contract, mkataba inavunjwa brother. Bayern wanapata nguvu kwa sababu wanaamini mchezaji ndo msimu wake wa kwanza na ndo amesaini mkataba siku za hivi karibuni.
Ni msimu wake wa pili.
Ye, msimu wake wa pili, kwa wanaamini bado ana muda kwenye mkataba wake.
Yeah.
Je, wakithaminisha muda uliosalia ni kiasi gani ambacho Bayern wanakihitaji? Ndio njia rahisi ya kumpata Olise. Hakuna njia nyingine zaidi ya hiyo. Nyie mmekubaliana, lakini Olise ni mali ya club.
Ushawishi wa Papa Perez una athari gani kwa mchezaji kama Olise endapo atamfuata? Na club pia ambayo inamiliki.
Athari ni kubwa kwa sababu Madrid wanapobisha hodi kwa mchezaji inawezekana ika affect hata saikolojia ya mchezaji binafsi kabisa, kwa sababu mchezaji anaona hii ni right, ni right time, ni muda sahihi ambao nipo kwenye prime, nimeanza kuonekana kwenye uso wa dunia.
Hilo ni jambo kubwa sana.
Na ukiangalia graph yake kutoka Crystal
Ilikuwa ni timu gani alichezaga mwanzoni?
Crystal Palace?
before sale
Before Christ Reading, yeah.
Reading?
Kutoka Reading, Crystal Palace, FC Bayern, Madrid.
reading, sawa, Palace, Bayern, Madrid, unaona kabisa. Na of course ukicheza Barca na Madrid means ume reach kwenye top level.
Mabadiliko makubwa sana ya graph.
Kwa hiyo labda utoke hapo uanze kwenda kucheza Uarabuni kwa sababu ya kupata fedha tu. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa kwa Bayern, ndio hicho ambacho mlikuwa mnajiuliza na Cavion hapa kwamba okay guys, amekaa let's say president wa club, CEO, C technical directors, tunafanya hii business. Issue sio kufanya biashara. Unafikiri kwa Bayern issue ni biashara? Issue ni nani wanaenda kumchukua sokoni baada ya kumuuza Michael Olise. Na trust me, inawezekana hichi alichokifanya Olise sasa hivi inawezekana Bayern alikitarajia, lakini sio mapema kiasi hiki.
Olise tu atakuwa na graph nzuri lakini sio kama hivi.
Unanielewa? Tofauti na kwa mtu kama Diaz. Unajua Diaz ameondoka Liverpool akiwa ni tayari finished product, kwamba ni bidhaa ambayo imekamilika.
Imekamilika.
Sasa yupo kwenye muda wa kuprove. Lakini Olise anatoka Palace, kutoka club kama Palace kwenda Bayern ni mbingu na ardhi brother. Ni club mbili tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo unahitaji adaptation ya mchezaji. That's why Olise mimi nampaga pongezi kwa sababu sio rahisi. Lamine unaweza kusema it's okay, anajua culture club, ametoka kwenye timu za vijana, kwa hiyo anajua ile pressure, anajua kwamba hii Barcelona demands ni nini. Tofauti na mtu anayetoka Brighton, tofauti na mtu anayetoka City Palace, Brentford kwenda timu kubwa. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto. Changamoto sio kumuuza Olise. Changamoto ni nani tunaenda kumchukua sokoni baada ya kumuuza Michael Olise.
Na mimi swali langu kwako ni moja, kama nilivyomuuliza Evans, nikamuuliza Kavyo Nasir, na hili swali linakufuata wewe. Tusubirie tuone ushawishi wa mchezaji na viongozi wa klabu ambayo inamtaka itakuwaje. Lakini unamuona msimu ujao Michael Olise akicheza Real Madrid, kwa sababu ukubwa wa dirisha la usajili tu, dirisha kubwa tunafahamu miezi miwili.
Anything. Yeah, of course.
Miezi miwili, yani kwamba mtu anaweza kukushawishi leo, wiki ya kwanza, wiki ya pili, atakulainisha mpaka siku ya mwisho. Sijui umeelewa. Je, Inawezekana?
Uwezekano upo kipindi kama 50 kwa 50.
Asilimia ngapi?
Kipindi kama hichi jambo lolote linaweza kutokea. Tunaizungumzia Madrid, sio kwamba wanaukata I mean wana changamoto za kiuchumi. Klabu yote ni nguvu ya kiuchumi na yenye nguvu ya kimafanikio, inaweza kufanya jambo lolote kwa mchezaji yoyote.
Evans, ni moja kati ya sera za kampeni iliyochaguliwa alikuwa ni Perez alikuwa anafanya hivyo.
Yes.
Kusema kwamba nitamleta mchezaji wa kiasi cha euro 150 milioni ni moja kati ya vitu ambavyo ilikuwa ni kama kujinadi kwenye ugombea wake. Na kama wananchi au wanachama tutakuhoji kwa nini ulituahidi alafu hujatimiza. Hii ni lazima utimize. Kwa hiyo kama anaamini hiki ni kitu ambacho niliahidi wanachama na mashabiki, ndio maana pia wamenichagua. Kwa haitapendeza kuona kwamba ni wamenichagua alafu siwatimizie haja zao. Hii itampush kwa kiasi gani ahadi aliyoweka, kwa sababu ni ahadi aliyoweka. Ahadi aliyoweka itampush kiasi gani kuhakikisha anakamilisha usajili wa mchezaji kama Michael Olise?
Naamini itamsukuma kwa nguvu kubwa sana kuendelea kutengeneza ile trust ya yeye na watu wake waliompigia kura na watu waliomwamini. Anaweza akapusha anavyoweza, lakini unajua kitu ambacho mimi Rich nakiwaza kwa Olise, nahisi mwenyewe anafikiria pia. Kuna watu watatu wako ndani ya timu moja, kila mtu anawaza kushinda Ballon d'Or. Vini, Mbappe, Jude. Unaenda kumuongeza Olise ambaye naye yuko kwenye story hizo za kushinda Ballon d'Or. Kilichotokea msimu uliopita, hizo vurugu za watu kutokuelewana, ni kila mtu anahitaji kuwa mkubwa. Anakuja mchezaji amesajiliwa kwa gharama kubwa kuliko nyie mliopo kwenye timu. Ni nini kinatokea? Kwa hiyo kuna vitu pia kama mchezaji akiweza kuvi-avoid au akienda tofauti na vitu vingine kwake inaweza ikawa ina faida. Uwezo wa kwenda Real Madrid unawezekana, lakini kwa msimu ujao kwangu mimi naona ni changamoto.
Subiri kuona Mr. Nonchalant itakuwaje kwake, lakini Liverpool wana Andoni Iraola na
My guy.
hatuna muda mrefu sana wa kusubiria kuona ni kitu gani ambacho atakifanya msimu ujao. Lakini hivyo ukifikiria pale Liverpool, ni mchezaji gani ambaye anatakiwa kuwa makini sana na nafasi yake? Unajua makocha wanakuja na vitu vyao, wanakuja na falsafa zao, wanakuja na kitu ambacho wanakiamini wao, na hivyo vitu wakati mwingine haviwezi vika accommodate kila mchezaji.
Okay.
Kuna mchezaji ambaye atafanikiwa, kuna mchezaji ambaye atafeli kuwepo ndani ya huyo falsafa za huyo kocha na mawazo ya kocha. Mchezaji gani ambaye unaona kabisa da, kwa Andoni atateseka huyu?
Unajua ukiangalia kile kikosi cha Liverpool, kuna rebuild ya hali ya juu. Kocha mwenyewe akija, cha kwanza ili aweze kusucceed kwenye kile kikosi, hajafanikiwa popote kama mwalimu kwenye upande wa mataji. Cha kwanza inabidi awe on board na wachezaji wote. Yaani hiyo ndio itakuwa silaha yake ya kwanza, kuhakikisha wachezaji wote wanakuwa wamoja. Kwa hiyo moja kwa moja sioni mchezaji yupi ambaye anaenda kuathirika. Unapotoka kwenye club kama Bournemouth, matarajio yanakuwa sio makubwa sana, lakini watu wanakupima kwa kile ulichokifanya kule. Je, ile playing style yake aliyotoka nao kutoka Bournemouth kuja Liverpool itawezekana? Jibu ni yes, itawezekana. Wachezaji waliokuwepo ni sahihi kwa ajili ya hiyo style yako? Hapo ndo swali la kwanza. Liverpool itahitaji sana kuingia sokoni kuweza kupata wachezaji ambao wana fit style yake. Anapenda sana ma wing back wake, mabeki wa kulia na kushoto watanue uwanja kuna yale mapana. Nilikuwa nje namuuliza Evans, hivi width kwa Kiswahili ndo mapana, nilikuwa nimesahau kidogo.
Yeah.
Wanapenda kutanua kwenye mapana. Yaani beki namba 2 na namba 3 wawe wametanua juu, alafu mawinga wa kushoto na kulia namba 7 na namba 11 waweze kutuck in, waingie ndani. Lengo ni moja tu, kuwa na idadi ya wachezaji wengi wa ushambuliaji eneo la kati na kucheza mipira mingi nyuma ya safu ya ushambuliaji ya timu pinzani. Hiyo ndio lengo lake. Vice versa, kinyume na hapo, mabeki wao wa kulia na kushoto wakiingia kati, ina maana mawinga wanabidi waende pembeni. Kwa sababu gani? Wanakuwa wanazuia. Kwa hiyo nakiona hicho kitu. Lakini sasa hao wachezaji hakuna kwa muda huo. Liverpool wana struggle upande wa kulia, kwenye beki ya kulia. Trent hakuwa beki mzuri, lakini hizi options kwenye kuzuia bado wana struggle.
Kwenye kuzuia.
Jeremy Frimpong injuries zinamsumbua.
Injury.
Kuna muda anacheza Curtis Jones, sio nafasi yake. Bwana mdogo Conor Bradley aliumia.
Aliumia.
Kwa hiyo kuelekea msimu ujao, hayo ndo maeneo ambayo Liverpool wanahitaji ku strengthen. Ukiangalia pia Robertson ameondoka, Angeweza kufaa sana kwenye system ya Andoni Iraola.
Lakini yupo mchezaji ambaye amecheza chini ya Iraola, Milos Kerkez.
Uko sahihi, Kerkez amecheza chini ya Iraola, lakini kwa naangalia kwenye upande wa backup. Una mashindano mengi msimu ujao, UEFA Champions League, mashindano takriban 4 unacheza msimu ujao. Kidogo atahitaji kufreshen up kwenye huo upande. Lakini risk inakuja pale pale. Kufanikiwa alivyokuwa Bournemouth na kuja Liverpool, expectations zinakuwa tofauti, pressure inakuwa tofauti. Mashabiki wa Liverpool watahitaji kuona timu ina attack zaidi, kwa sababu ugomvi wao na Arne Slot ilikuwa kwenye upande wa defense. Yani kuna games ambazo Liverpool wanabidi waende top gear, lakini wao wanakuwa nyuma. Je, Indo Iraola anaweza akaifacilitate Liverpool kuwa attacking team mwanzo mwisho? Kwa sababu Bournemouth ikopo inamsaidia kutokana na aina ya timu aliyokuwa nayo, aina ya wachezaji na timu pia.
Pressure pia ilikuwa chini.
Pressure ikopo chini, ikopo inamruhusu kufanya hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa changamoto yake kubwa, lakini anasifika kwa kuwafanya wachezaji ambao ni madaraja ya kati kuwa madaraja ya juu. Mtu kama Ryan Vasco da Gama, kama sikosei, msimu uliopita kabla ya kuja Bournemouth, jinsi alikuwa anaona kabisa pale kuna kitu, lakini amemtoa kutoka level moja kumpeleka level nyingine.
Okay.
Kwa hiyo akina Rio Nguema,
Ngumoha.
hayo majina ya Kibantu, Nguhoma, msimu ujao tutegemee makubwa kutoka kwao.
Okay, kuna wachezaji ambao mashabiki wa Liverpool watafurahi endapo watahusishwa nao. Mtu kama Alex Scott kutoka Bournemouth watasikia amani sana kuona kama anahusishwa na Liverpool kwenda kuboresha kikosi cha Liverpool. Mtu kama Adrien Truffert pia ni jina ambalo utatamani kulisikia. Bournemouth kuna wachezaji ambao mzee anatakiwa aondoke nao pale. Yaani akifika pale bana aambiwe wazee bana, mimi nahisi kama kuna majina mawili pale nikiyapata, Eli Junior Kroupi vipi, mtanisaidia kweli?
No, mi sioni kama kuna mchezaji ambaye wanatakiwa kumtoa pale, lakini naamini atakuja kwa platform wachezaji ambao wamewakuta. Especially natarajia kumuona Milos Kerkez akiwa kwenye ubora kuelekea msimu ujao. Frimpong kama atakuwa full fit Frimpong, itakuwa faida sana kwa Andoni Iraola, itakuwa faida kubwa sana. Nadhani kwenye eneo la kiungo kuna baadhi ya watu wataathirika kwangu mimi.
Wataje hapo chap chap George.
Kati ya Mac Allister, Szoboszlai pamoja na
Hapo Szoboszlai umenishtua.
nani huyo?
Gravenberch au?
Muholanzi, Gravenberch.
Gravenberch, yeah.
Yes, kati yao watatu ni lazima watacheza viungo wawili, mmoja inabidi akae nje. Kwa sababu naona kabisa Iraola akimtumia Isak pamoja na Ekitike kwa wakati mmoja. Ni kama ambavyo anamtumia Evanilson pamoja na Kroupi kwa wakati mmoja. System yake ina demand hicho kitu. Ni very essential.
Uja notice kitu. Kwa sababu tuseme kabla ya ujio wa Kroupi, alikuwa anatumia double striker. Washambuliaji wawili.
Hakuwa
Sio kwa sababu Justin Kluivert alipata injury, mchezaji muhimu sana.
anatumia double strikers. Lakini sasa hivi ambacho amekipractice mwishoni mwa msimu huu au baada ya pale katikati kupata majeraha, wachezaji wengi kupata majeraha, I think right now hiki ni kitu ambacho kinamlipa zaidi. Kinamlipa.
Hebu dadavua kwa matawi kama dakika moja. Kivipi hapo sasa? Ekitike na Isak.
Unajua, anahitaji kuwa na mtu ambaye anaweza kutumika kama target man, na anahitaji kuwa na mshambuliaji ambaye cha kwanza ana uwezo wa kuconnect na viungo wawili ili kuifanya timu kumove kirahisi kutoka chini kuja juu. Unajua Bournemouth msimu huu kwa mujibu wa Opta ndio klabu ambayo imetumia direct attacks mara nyingi zaidi, zaidi ya mara 83, na wamefunga magoli mengi zaidi kutoka kwenye mashambulizi ya moja kwa moja. Sasa mtu mwingine akisikia mashambulizi ya moja kwa moja ataamini ni timu ambayo inapiga sana mipira mirefu kwa sababu wanatumia washambuliaji wawili, au ataamini ni timu ambayo inakaa sana nyuma inasubiri kupiga counter. Sio kweli. Hii ni timu ambayo inacheza kutokea nyuma lakini wako more direct. Na kwa mchezaji ambaye labda huenda angeendelea kuwepo ndani ya Bournemouth, ningekwambia huyu ni mchezaji ambaye Liverpool anataka kumsajili ni Senesi.
Marco Senesi beki huyo.
Kwa sababu mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa ni wana play major role ndani ya Bournemouth ni Senesi kwenye system ya Andoni. Of course kwa muda siwezi kuelezea kila kitu in deep, labda tutafute siku jaribu kudadavua. Kwa mfano kuna point ya msingi ameongea Cavion, makocha wanatoka kwenye timu hizi za madaraja ya kati kwenda timu kubwa. Watu wengine hawajui kwa nini wana struggle nje ya pressure, nje ya nini, ndani ya timu. Kwa sababu mtu akitoka kwenye timu ndogo unakuta kila wiki yeye ni chaos football.
We Brighton njoo na mimi nakuja. Lakini ukienda Liverpool unacheza mechi 20, timu zote watu wote wanakaa nyuma wanakusubiri. Je, principles za Iraola zinaweza zikaadapt kwenye mitindo ya aina hiyo?
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.